Nitaongea, my friend. Mr. Speaker, leo mada umeleta mzuri hapa. Na hii mada ambayo iko hapa, mimi niliwaambia, na mimi nikisema kitu sifuatangi mali na bahati mbaya. Ukiona mimi ni kwa serikali, najua mali serikali inapeleka watu. Ukiona mimi napinga serikali, najua mali serikali because napinga serikali. Niliwaambia hii watu wa one term hawa. Hawa watu wa one term hakuna mali wanaenda Kenya hii. Saa hii umesikia leo Sifuna kumbe alikuwa na chama yake. Sijui chama sijui inaitwa nini? Sijui PP sijui what. Mimi nataka niwaambie nyinyi Waluhya. Pale Western ndio tuko na chama 1022 political party. Tuko na Ford Kenya, tuko na DAP, tuko na chama mingi pale Western Kenya. Kwani amutushana na chama? Sasa juzi mlifungua ingine, mtaenda nao wapi? Mimi nataka niwaambie wale kutoka pale Western Kenya. Chama ambayo iko Western Kenya ni chama cha ODM. Hizo vizo takataka yote tutapeleka na maji huko Lake Victoria. Fwa!
Ziende na maji.
Mimi niliwaambia hapa, hii Sifuna alianza kusumbua Raila wakati bado alikuwa hai. Na alikuwa na mpango ya kufungua chama yake. Because alijua baba ameshapea kazi ya senator, amekula miaka 5, ameiba pesa wa ODM, amekuwa secretary general ODM miaka 8. So alishaanza kuiba pesa, alikuwa anaanza kusumbua baba Nairobi. Mimi nataka niwaambie Waluhya, saa hii ndio wakati ambayo nyinyi mnataka mkuwe president. Sasa mubaki na Waluhya wabaki na miaka 6 peke yake. Na Waluhya wanuse president na nini? Na mapua. Na sisi kama Wajaluo tunaambia nyinyi kila siku hapa. Waluhya wamesema na Wajaluo from independent. Na sasa baba alikufa, kama mlikuwa mnasaidia sisi kupeleka baba Ikulu. Baba haku succeed. Lakini saa hii kuna wakora wameingia katikati yenu, ameanza kuharibu nyinyi, ati mara mnaenda si one term, mnapinga William Samoei Ruto, na huyo Ruto ndiye atakuja kwa sababu ndugu mtoto yenu akuwe president.
Ongeza sauti, kuna wenye
Mimi si ati support William Samoei Ruto hata kwa sababu mimi ni Mjaluo.
ongeza sauti.
Mimi ni support William Samoei Ruto because kitu ambaye anafanyia wananchi. Na mimi sikumpigia kura. Hii ndio mara yangu ya kwanza 2027 nitampigia.
Nyaka dhi nyime bwana.
Wakati naweka yangu kama MCA, nawekea bunge yangu ambayo nitasimama naye na Ruto. Kwanza tutaanza na Ruto. Ndio niweke yangu pale chini. Because tunataka mabadiliko hii Kenya. So mimi nataka niambie ndugu zangu Waluhya wasemeji. Tunatoka nayo pale boda, pale Luo Nyanza na Western. Hakuna siku yoyote ambayo ulisikia Mjaluo amepigana Mluhya kwa boda. Lakini saa hii nyinyi ndio mnapatikana, nyinyi ndio very cheap kutumika kwa politics ya Kenya hii. Mimi nataka niwaambie Waluhya, lazima nyinyi ndio msupport hii serikali na nguvu zaidi hata kuliko Wajaluo. Because nyinyi ndio mko, tunataka support nyinyi Mluhya mmoja bado utatupea akuwe president. So mimi nataka niambie wale viongozi wote ambao wanapinga serikali. George Natembeya, Sifuna, najua Sifuna amepewa pesa na Uhuru Kenyatta. Yuko amepewa pesa. Na kuna pesa mingi anaweza kula mpaka kufe. Yeah. Amepewa pesa na Uhuru Kenyatta, pesa hata kama amekaa tu kwa nyumba anakaa, analala, anatembea kidogo, anakula mpaka kufe. Lakini hiyo pesa sasa nataka kuja kuchokora na kichwa yenu. Bwana Waluhya, tutumie akili yetu. Tutumie akili yenu. Mimi kama Mjaluo, mimi sitakubali Waluhya wanaharibika na mimi naangalia. Because hao watu masemeji tumetaka nao mbali zaidi. Kama mwezi badilika my friend, mimi kama engineer mimi nitakuja hapo nitawatandika baya sana. Ya mwisho, nimesikia ati Sunday mko na rally Kisumu. Mimi kesho nitatravel usiku.
Wawezi.
Hiyo rally ya Kisumu tutaharibu. Hiyo rally ya Kisumu my friend tutaharibu. Saa hii ni saa maendeleo, hatutaki rally yote pale Kisumu County. Hapo ndio inatokea pale. Na sisi kampeni jaanza. Hata hii rally ya Kinubura anaenda pale huko Mombasa hatutaki. Nyinyi nataka ngoja kidogo speaker. Dakika moja tu.
Fika tulia.
Nyinyi tunataka maendeleo. Hao viongozi wanatembea Kenya walichaguliwa na wananchi. Saa hii wananchi wako na shida, shule inafunguliwa next week, lakini bado na mangamanga. Rally ya Kisumu hakuna. Na kama wewe ni mtu wa one term unataka kuenda Kisumu rally, my friend, Enda at your own risk.
Sema mara ya pili.
Because kama mtakuwa na rally, musiweke tent yoyote. Because hiyo tent hautapata hapo.
Rudia.
Tutatoroka nayo mbio mbaya sana.
Rudia.
So msijaribu pale Kisumu kwa tutaki upuzi. Kisumu kuja ufanye upuzi hapa Nairobi, mambo kambani hapa. Thank you.